Juu hizi nyumba ukiangalia ni zile za kitambo sana.
Naam, polisi wamemwokoa afisa wa Wizara ya Leba sehemu ya Kangundo kwenye kaunti ya Machakos baada ya vijana waandamanaji kuapa kuwa hataondoka afisini hadi walipe marupurupu yao. Vijana hao waliopewa kandarasi ya siku 21 na Wizara ya Leba na Hifadhi ya Jamii kuanzia tarehe 9 Juni hadi 31 Juni mwaka huu 2024 kutekeleza mradi wa ESR unaendelea katika wizara hiyo, walidai kwamba afisa huyo kwa jina Abigail Kerubo alikataa kuwalipa sehemu ya posho zao na alipoambiwa akajibu kwa jeuri. Wasimamizi hao 37 waliotumwa sehemu hiyo ya Kangundo walitarajiwa kutekeleza mradi huo chini ya usimamizi wa afisa huyo, ingawa amemlaumu kwa kuwatelekeza. Juhudi za kuwasiliana na afisa huyo kwa jina Abigail Kerubo, hata hivyo, hazikufua dafu, kwani alijifungia afisini mwake hadi maafisa wa polisi wakaja kumwokoa.
Lakini tulilipwa 4000. Ndio tumekuja leo kuclaim after exercise imeisha, kuclaim that 1000, and then the senior officer, her name is Abigail Kerubo, she has the audacity to say that alikula pesa yetu na hata tulipa. So tukitaka tunaweza peleka mahali tunaweza taka.
Na bado voluntary work yetu haiko appreciated, juu hata tukiongelea hiyo story, huyo madam hataki kusikia hizo vitu, anasema tu like tufanye tu venye tunataka, tukitaka tu delete, tukitaka tukae nayo ni sawa. So tunashangaa watu wetu nani atawaserve?
Contract letter, it had stated that we were to be given 500 each per day for transport. Then siku ya kutuwekea pesa ya transport wakatuwekea 7K. Kwa hivyo wakakosa kutuwekea that 500. Now that kazi iliisha on 30th June, sahii kutoka hiyo siku hatujawekewa hata the balance ya transport, hatujawekewa salary.
Makundi ya walezi wa watu wenye